Bado tumepata nafasi ya kukutana na Lukamba Lukawise Lukamba, mtu mbaya.
Paparazzi chill, man.
Paparazzi chill, au sio?
Chill, man.
Mwanangu, nagharamia sana nywele zako, natamani kujua kwa wiki labda unazigharamia mara ngapi au na pesa ngapi unatumia?
Si chini ya kama 500,000 hivi.
500,000 kwa wiki.
Kwa wiki yani, kwa sababu yani ni nywele ambazo zina change every day yani, man.
Mwanangu, juzi kati ulikuwa na rasta, leo tunakuona umezikata au ni nini?
No, baby ananiambia you have to cut off. Kata nini kwa sababu zilikuwa ndefu sana, of course, yeah.
Okay, Lukamba sasa hivi umekuwa mkubwa sana bwana, watu wanakufuatilia sana. Naona hadi kwenye Instagram account yako sasa hivi umefikisha followers milioni 1.
Best videographer in Africa. Videographer wa kwanza mwenye tiki Afrika, alafu mwenye followers wengi Afrika.
Oya, photographer mwenye followers wengi Africa, mwenye tiki Africa, superstar Africa.
Handsome boy, you know what I'm saying?
Okay, pembeni naona uko na bebe au si?
So baby mke wangu.
Habari, habari, habari shemeji.
Poa.
Shemeji ana aibu. Lukamba unamweza Lukamba kama ambavyo unamuona mtu fulani hivi kujisifia sana.
Namweza ndo maana kanioa.
Expensive huyu mama.
Lol.
We. Eh bwana, imekuwa ghafla sana na usiri sana ulikuwepo ndani. Juzi kati naona umeoa bwana. Mbona ilikuwa siri siri mzee wangu?
So seriously, mimi ni mtu ambaye napenda private. Ni mtu anapenda private maisha yangu na naishi maisha yangu, so mimi siishi maisha kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Mimi ni mtu ambaye naishi kwenye maadili ya Kiislamu, maadili ya dini. Nikimpenda mwanamke sio mzinifu, ni mtu ambaye nafuata maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama panapostahili kuongeza mwanamke ambaye nampenda na naoa. Yeah.
Ina maana mke wetu wa kwanza bado yupo yeye?
Yeah, yupo eh.
Sasa mbona kama wambea wanasema hawakumtaarifu mke wako kama anaenda kuoa?
Sasa ningekaa mpaka sasa hivi nampublish mke wangu wa pili?
Kwa hiyo ulitoa taarifa kabla ya kwenda kuoa mke wetu wa pili?
Ya, lazima, lazima. Na hata kama ulipata taarifa, lakini mimi dini yetu ya Kiislamu, ukimpenda mwanamke na ukimwoa ni mke wangu yani, kwa siwezi kusema eti kwamba si nini na nini, ni mke wangu yani.
Shemeji, umejiandaa na vijembe vya mke mkubwa?
Amna, kawaida.
Shemeji yangu anaonekana mpole sana, mpole sana, utawezana kweli?
Unajua nikwambie kitu, labda nikwambie mke wangu sio mtu wa kuongea ongea sana, na ni mtu ambaye ni mpole, ni mpole, ni mtu anajua haiba ya ana haiba ya kike. So ni mtu ambaye ni yani ni sijui nikwambie vipi, naweza nikampa sifa nyingi sana, ni mtaratibu, mpole, kwa na respect, anaheshimu. Sio mtu ambaye anaweza akabishana bishana na dada yake, akabishana bishana, ni mtu ambaye anajua yeye anadili na mume wake tu basi, no, nothing else.
Sasa leo umekuja kula bata na mke mdogo, mke mkubwa huko nyumbani anajisikiaje sasa hivi labda?
I know, sababu unajua ukiwa umeoa unatakiwa uwe ni mtu ambaye unajua bi mdogo ni muda wake, so ni muda wake, so we have to have fun. Tunatoka, tunakuja, tuna enjoy, tuna hii na hivi, yeah, tunakuja hivi hapa tunaondoka tu. You guys paparazzi mmetukuta tu kwenye parking, you know what I'm saying?
Lukamba, Lukamba, Lukamba mtu mbaya bwana, unamkopi Diamond Platnumz au ni vipi?
Kwa nini?
Ye mzee wa
No, Lukamba ni Lukamba na Diamond ni Diamond. Atabaki kuwa Diamond Platnumz, yeah.
Shemeji.
Yes.
Shemeji, mbona mpole sana isee?
No, this is how I am.
Okay, wakati Lukamba labda anakutokea alikuambia kuwa mke wake labda ameshamtaarifu kuwa anakuoa wewe?
Come on, man. Yaani Lukamba yuko ndani ya ndoa ndani ya miaka 4.
Yeah, of course.
Kila mtu anajua. So it's not a new thing. Don't ask me this question, man. Please.
Yeah.
Umekubaliana nayo kabisa kuwa mke wa pili kwa sababu unajua wake wakubwa wana mbwembwe, wakianza zile taarabu zao utawezana wewe?
Hamna, bahati nzuri mke mkubwa ambaye nimemkuta hana mbwembwe wala hana mambo ya taarabu. This is why tunaweza tukatoka tukajiachia, me and my man. So we are cool, we are okay. Even mke mkubwa anajua kwa sasa hivi tuko hapa.
Unawasiliana vizuri kabisa.
Of course.
Hajawahi kuongea kitu kibaya labda kwako, kwa sababu tunaona kwenye mitandao kila mtu anaongea la kwake.
I don't think so. Maybe akiwa na watu wake. You know, in this situation kuna watu ambao they can talk shit, they can talk good thing.
But for me, I don't care as long as my baby is happy. Mke mkubwa, I can talk to mke mkubwa kupitia simu ya my husband. So for me, nasikia kile ambacho ananiambia from my baby phone.
Of course of course ni mtu ambaye anamsikiza mke wake.
Lukamba Lukause. Hasa ni kitu gani special umekipendea hapo kwa mke wetu, naweza nikasema mke wako, ambacho special sana anacho, labda kwa mwingine au kwa wengine hawakukiona kabisa?
Oya, ngoja nikwambie nyinyi waandishi wa habari. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua mapenzi yangu mimi, unajua kila mtu ana mapenzi na mke wake, unajua. Mke wangu ni smart, ni mzuri, alafu I love model. Napenda mwanamke mwembamba, natural black, unaona? Yaani ni mwanamke ambaye understanding. Yeah, so many things.
Okay, tutarajie nini sasa kwa Lukamba sasa hivi?
Kutarajia kuhusu kwangu mimi au kufanyaje?
Bibi wetu ni modo, mke wetu ni modo, tutegemee sasa hivi kulamba na nini, kuvalishwa vitu vikali kwa sababu
Yeah.
You can see,
tunajua.
You can see me and how different I am.
man.
Huh?
Mara kwanza ulikuwa huonekani hivi au sasa hivi kuna bibi mpya anakuvalisha vizuri.
Ni stylish, bibi wangu ni stylish, so ni mtu ambaye anajua kuvaa mavazi, anajua kudesign. So ananiambia baby, you are brand, unatakiwa uwe design fulani, mtu fulani wa design hivi wa hivi. So yeah.
Sasa nirudi kwako shemeji. Ni kitu gani special sana ambacho Lukamba anacho raia wengine hawakijui labda?
This is relationship, a serious relationship. For me, I cannot inspire people eti wamjue bibi yangu kitu ambacho anacho special. I'm the one I have to know. Yani wale hawataki kujua kitu gani ambacho anacho. This is my private thing.
Yeah.
So I'm sorry, I can't say anything about that.
Shemeji yetu anatema yai, Lukamba unaliweza ile yai?
Of course, that's why nimemuoa. And she's very genius. Ni genius na ni msomi, so yeah. Kwa yani vitu vingine ni vitu vya kawaida tu. So yeah, of course me najua natema bro.
Tema yai.
Yeah, ninatema yani sio yani ni mtu ambaye najua, sio kama mimi sio kama nimesoma Mabatini. Mimi nimesoma bro, yani so unione tu nimesoma bro. Yeah.
Okay, sasa kwa mtu ambaye hajui, mmekutana wapi labda na shemeji yetu na mna muda gani kwenye mahusiano? Kwa sababu sisi tumekurupukia tu ndoa hii hapa, picha hizi hapa zina trend.
Muda mrefu, muda mrefu, as long as me and na yeye we are happy and tunaelewana, mi baina yangu mi na yeye, everybody tunapendana, yeye ni hivyo, so haijalishi tumejuana lini, tumefanya nini, as long as I'm happy, yeah.
Bwana wa Kulunga ananiambia umefunga ndoa mkeka.
Ndoa mkeka ndo ndoa gani?
Ndoa ambazo ile bongo ba hapo hapo haina jamaa wala nini.
Basi sikiza nikwambie kitu, ndoa ni ndoa as long as anaijua Mwenyezi Mungu, no drama.
There's no drama.
Na unajua mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya ndoa na ika hit na ikawa kila yani akaijua kila mtu, lakini nimeamua kufanya ndoa yangu ambayo ni private. Yeah, ni ndoa ambayo nimemshirikisha Mwenyezi Mungu tu only, no people. Yani sikutaka kukaa kila mtu ajue afanye nini, yani kae kae watu no. Siku nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, so Mwenyezi Mungu as long as amebariki ndoa yangu iko poa na I'm happy, and babe, I promise you to love you forever.
Thank you, babe.
Sesi bwana Lukamba anampromise bibi wake kumpenda daima. Sasa Sesi, Lukamba ana story nyingi sana ujue huyu mtu maarufu of course, kila mtu anamfuatilia. Story ziko nyingi, kuwa na mademu wengi, anachepuka chepuka na nini. Umejiandaje kufight na mambo kama hayo?
Okay, you know what? People that don't know him, people wanamjua Lukamba official. Mimi namjua Ashraf Haji Lukamba. So me, I don't care anything about Instagram, about people are they saying about him. Me, I just want to feel the happiness. Kwa hiyo, I'm okay.
Oh, I'm sorry.
Sesi, sije ukalia Sesi, mji huu una mambo.
No, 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 no.
No, siwezi kulia.
Chill, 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 man.
Lukamba, the best videographer in Africa.
Yeah, man. Lukashi, Lukateza number 1, 69.
69.
Man, nafikiri I have to change my hairstyle right now. So I'm so fucking tired.
Pesa kiasi ngapi sasa hivi unaenda kuzitumia kwenye kuchange hairstyle yako?
A lot of money. Babe, can you open the car? Yeah.
Sasa baby ndo anafungua mlango wakati Lukause leo anatema yai.
Yeah, man. Yeah.
Kevin, let's go, let's go man.
Lukause.
Yeah.
Sasa utegemea nini sasa, nywele kufika hadi kwenye magoti au ni vipi?
Lukawise wanasema ni Lukawise. Wewe tarajia chochote kile ambacho unachokiona. Mi sio mtu wa kuiga, so mtu wa nini, mi ni mtu ambaye real, nikifanya mambo yangu nafanya mambo yangu. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.